Naitwa David Malisa, ni mkurugenzi wa masoko na maudhui Star Times Tanzania. Lakini kubwa lilotuleta hapa ni kama alivyosema ni kwamba jambo kubwa ni kesho. Yaani weekend inaanza kesho. Lakini kwa watu ambao wako nyumbani tunasema kwamba wakae kwenye TV zao kwa sababu ile finali za Miss Tanzania ni kesho. Jana tumetangaza zawadi.
Ndio.
Kwa mara ya pili mfululizo mtu anaondoka na Mercedes Benz.
Shilingi ngapi moja?
Benz.
Milioni zaidi ya milioni 25.
Yes, thamani ya zaidi ya milioni 30, lakini bado anaondoka na kitita cha milioni 10 juu.
Wacha bwana.
Na mwenyewe yupo hapa tunaye hapa.
Yupo kati ya hawa.
Kama nilivyosema vile.
Yes, lakini wale wengine pia wanaondoka na zawadi tofauti tofauti, lakini show kubwa ni kwamba wamemaliza kambi, wamekaa kwa siku 21, wamepikwa, wameelimika, sasa wanaenda kushindana. Kwa hiyo mtanange utakuwa ni mkali sana. Na pale lazima tupate mshindi kwenda kuwakilisha Miss World mwakani.
Asante.
Kwa hiyo
sio wasindikizaji kama miaka ya nyuma tunavyokuaga. Tujitahidi mwaka huu msimu tukitoa mtu
aende mbali.
Ndio maana Star Times tumekuja kurudisha heshima na hadhi ya Miss Tanzania.
Okay.
Kutoka mwaka jana mmeona zawadi hamna longolongo, sijui malalamiko hamna, hamkuwahi kusikia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunataka tuendelee kufanya hivyo, lakini kwamba tunaleta burudani kwa wateja wetu.
Okay.
Kwa hiyo kesho watu walipie vifurushi vyao mapema na itafanyika pale Superdome Masaki, na itakuwa kuanzia saa 1, itaruka live kupitia channel yetu pendwa ya ST Bongo. Kwa hiyo yes, Yes, Live.
saa 1 tutaanza kuangalia live. okay.
Kwa hiyo itakuwa ni show so chini ya masaa 3 ambayo ratiba nzima na nini kutakuwa na kategori gani mwenyekiti ataelezea baadaye.
Okay.
Yes.
Sawa, karibu sana mwenyekiti. Wewe ndo msimamizi mwenyewe kabisa wa warembo hawa, na wewe pia mrembo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.